Amefunika.
Mpanzu alifunga goli la halali. Umenielewa? Leo hii naomba mniulize, mniambie waandishi wote mliopo hapa. Goli gani mna wasiwasi nalo la Yanga? Tuliondoe hapa. Goli gani mna wasiwasi nalo tuliondoe hapa? Katika magoli matatu ya Yanga yaliyofungwa, tuambie goli gani mna wasiwasi nalo tuliondoe.
Hamna goli lolote ambalo limepitishwa kama goli
La jana, sema kama la jana. Hamna goli lenye wasiwasi kama la jana.
Goli la jana lilikuwa na makosa gani Uchebe?
Kwanza yule Mpanzu hakuchezewa madhambi na golikipa. Mwamuzi akaita penalty. Penalty golikipa kaicheza. Mpanzu anafunga goli, anatoka, aliingia kwenye box kabla mpira hujapigwa. Leo namwambiaje Simba alipata ushindi halali? Unahalalisha matokeo haramu.
Kwani refa amefuliza kati?
Ndio maana tunasema wale marefari wa jana walipewa mlungula.
Mlungula gani ambao unazungumza?
Walipewa mtonyo. Leo tunavyozungumza tunahitaji bingwa safi. Tunahitaji timu ikitoka uwanjani isiwe na manunguniko.
Kama yapi?
Umenielewa?
Kama timu gani?
Kama hivi leo Namungo amefungwa goli tatu. Umesikia Namungo analalamika?
Hatujazungumza na watu wa Namungo sasa.
Haya, waulizeni hata Simba vipi bado wako kileleni? Tunawapeni homework waandishi. Simba waulizeni bado wako kileleni?
Uchebe, kuelekea michezo ambayo imebakia, labda unaona matumaini yoyote ya kufanya vizuri kwa Young Africans?
Tena makubwa sana Yanga kuendelea kwa sio tuna mategemeo kufanya vizuri. Yanga tunaenda kutoa ubingwa wa tano mfululizo. Hakuna ambaye tunaenda kushindana naye. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo Yanga leo tuulizwe namna ya paredi tutaliweka namna gani? Masuala ya kuulizana eti Yanga
anachukua ubingwa, Yaachwe bwana.
anachukuaje ubingwa? Tuulizwe paredi ya msimu huu 2025-26 Yanga itaanzia wapi, tutamalizia wapi? Na hiyo ubingwa wa msimu huu tutasherehekea na mnyama gani? Maana ngamia tushakula, ng'ombe ndio usiseme.
Uchebe, wanasema mechi zao zina ushindani sana uwanjani kuliko ambazo mnacheza nyinyi.
Sahihi, si wana kikosi kibovu. Unaachaje kulalamika? Kama una kikosi bora kama Yanga, unaanzaje kulalamika? Unaanzaje kusema wapinzani wanakuwa bora kuliko wewe? Umenielewa? Ngoja niwaambie jambo moja. Ligi yetu ni ya tano kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli? Unaachaje kusema mechi yako inakosa upinzani? Nini ile intensity, sio ushindani? Wewe unataka ujifungiage tu kila rahisi rahisi tu.
Wanakutana na mechi ngumu sana.
Mazingira gani yanayopelekea kuwa mechi ngumu kama sio wachezaji wabovu?
Huenda wapinzani wanakamia.
Wanakamia. Sasa anataka kamia nani? Nani anataka kamiwa? Afu aachiwe. Akamiwa Yanga, akamiwa Azam, akamiwa Singida. Kila mechi ni ngumu, jiandae. Mchagua jembe si
mkulima. Wale sio wakulima.
Leo tunapokuwa tunazungumza Yanga, tuna uzoefu na ubobevu wa kuwa mabingwa. Umenielewa? Bingwa tawalia mara nne mfululizo ni nani?
Young Africans.
Leo unamshangaa Yanga kukutana na mechi ngumu ni kawaida. Tunajua hivyo vitu, tumeshazoea. Kwa tunapoingia uwanjani tuna saikolojia. Leo matokeo yanaweza yakatufurahisha au yakatuhuzunisha.
Allan Okello wanasema kwamba